بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa. Wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti'i Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Fa inna khayral hadithi kitabullahi wa khayral hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'a wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar. Ikhwatal iman, baada kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ninamshukuru Allah Tabaraka wa Ta'ala kutuwezesha, na ni katika miongoni mwa fadhila zake kutuwezesha kuja kukutana na wenzetu Waislamu. Hakuna lengo lingine la zaidi lisilokuwa la kunasihiana na kudarisishana yanayohusiana na kitabu chetu kitukufu cha Qur'ani na kudarisishana mafunzo ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo, na ninamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama alivyotukutanisha hapa, lengo ni Uislamu tu, si lingine, na lengo kubwa ni undugu wa Kiislamu, na sote ni ndugu na Waislamu wote ni ikhwa, kama jinsi Qur'ani tukufu ilivyobainisha na mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo kama alivyotukutanisha leo hapa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie ni katika kukutana tena kesho siku ya malipo katika Al-Firdaus Al-A'la inshallah, wama dhalika ala Allahi biaziz. Katika mada ambao nitaizungumza leo hapa, baada ya kuzungumza Allah ndiye Mola wetu mlezi, kwa maana Allahu Rabbi, Allah ni Mola wangu mlezi. Tukazungumza Muhammadun Nabii, Muhammad ni nabii wangu. Hapa inshallah nitazungumza al-Islamu dini, Uislamu ni dini yangu. Uislamu ni dini yangu. Dini yetu ya Uislamu, na sisi tukapewa jina la Waislamu, Waislamu wenye dini ya Kiislamu. Ukirudi katika maajim za lugha ya Kiarabu, wanavyoni watuambia, ukajua kuwa maana ya kilma cha Uislamu, hiki kilma cha Uislamu maana yake kuwa ni al-inqiyadu wal-khudu' wal-idh'anu, ni kufuata na kunyenyekea. Hii al-khudu' wal-idh'anu zote zaingia kwa maana ya unyenyekevu. Wal-imtithalu li amri al-amiri, na kufuata amri ya mwenye kuamrisha. Wa nahyihi, na katazo lake, bila i'tiradhin, bila ya upinzani wowote. Yani mimi nikijua hivyo na wewe pia ukijua hivyo, pia ukajua kuna ikhlasul ibadati lahu subhana, kumchakasia yeye Mwenyezi Mungu ibada, wa tasdiqu khabarihi, na kusadiki habari zake. Pana maelezo chungu mzima Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kaeleza katika Qur'an. Wal imanu bihi, na kumwamini yeye. Wa asbaha ismul islam, likawa jina hili la al-Islam alaman ala alladhi ala ad-dini alladhi jaa bihi Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, ikawa ndilo jina la dini alokuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini huu Uislamu ukaitwa kwa jina hili? Limadha summiya dinu bilislam, hii dini kwa nini ikaitwa kwa jina la al-Islam, dini yetu ikawa dini ya Kiislamu? Wanavyoni waheshimiwa katika kutufafanulia wasema, inna jamia ma fil ardhi min mukhtalafi diyanat, hakika vyote vilivyomo ardhini katika dini zote tofauti tofauti ambazo ziko katika ardhi, qad summiyat bi asmaiha, hizi dini zote zimeitwa kwa majina yake. Kwenye kuitwa kwa majina yake, imma nisbatun ila ismi rajulin khas, imma dini itategemezewa jina la mtu khas, ikawa lile jina la mtu ndiyo jina la dini kabisa, au ummati muayyana, ama umma ambao wajulikana, umma fulani, ikawa likitajwa jina la huo umma ndio hujulikana ndiyo dini kabisa. Mfano fannasrania, Nasrania hao wanaswara wa Kristo, akhadhat ismaha minan nasara, an-nasrania minan nasara. Kwa hivyo an-nasrania wanaswara, dini yao ikapewa jina hilo an-nasara. Wasumiyat albudhiya, iko hiyo dini ala ismi baniha, kwa lile jina la yule ambaye ni mjenzi wa hiyo dini, aliyoisimamisha hiyo dini, Budha. Washtaharat az-Zardashtiya. Ukiangalia Al-Milal wan-Nihal katika al-Adyanu, dini na al-Firaq, al-Milalu wan-Nihalu, al-Adyanu wal-Firaq, utakuta wako hawa ambao ni Azardashtia bihadha al-ismi, dini hii imeitwa kwa jina hili. Kwa nini? Lianna muassisaha wa hamila liwaiha, muasisi wa dini hii na yule mwenye kubeba bendera ya dini hii ni Zaradashti. Dini yake ikawa ni Azardashtia kwa jina la mtu. Wakadhalika liyahudia, wanavyoona tuambia pia Mayahudi, dhaharat baina dhahrani qabilatin tu'raf yahudha fasumiyat bilyahudia na mengineyo. Illa alislam, kale wanavyoona watasema isipokuwa Uislamu. Kwa nini? Fa innahu la yantasibu ila rajulin khas, Uislamu haukutegemea kwa jina la mtu khas, wala ila ummatin biainiha, wala kutegemea umma wenyewe kwa kujulikana. Wa innama yadullu ismuhu ala sifatin khassa, tusema jina la Uislamu linajulisha sifa haswa, yatadhammanuha maana kalimati lislam, lililokusanya maana ya kilima hiki cha Uislamu. Waendelea wanavyoona kusema, wa mimma yadhharu min hadha alism, linalodhihiri katika jina hili jina la Uislamu, annahu ma uniya biijadi hadha ad-din, haikubidiika kuleta dini hii, wa taasisihi, na kuiasisi hii dini, rajulun min albashar, Mtu yoyote katika wanadamu, hakuna. Walaysa khassa bi ummatin muayyana, Uislamu si khas kwa umma fulani unaojulikana, duna sairil umami, bila ya umma mwingine. Wa innama ghayatuhu, lakini lengo lake Uislamu, an yuhalla ahlul ardhi jami'an bi sifati lislam, ni kupambika watu wa ardhi yote kwa sifa za Uislamu. Kwa hivyo asema fakullu man ittasafa bihadhihi sifa, kila mwenye kusifika kwa sifa hizi, min ghabiri nnasi wa hadirihim, kutokamana na watu wa mbali, kama hata ni watu wa majangwani na watu wa mijini, mwenye kusifika na sifa zilizokusanywa na Uislamu, fahuwa muslimun, huyo atakuwa ni Muislamu. Wayakunu musliman, na atakuwa ni Muislamu. Kullu man sayatahalla biha fil mustakbal, kila atakayepambika na yale mapambo yalokusanywa na Uislamu kwenye siku zake za usoni, akijipamba kwa hayo yatajulikana ni Muislamu. Ikhwatal iman, Abu Bakar Muhammad ibn Bashar asema kukisemwa fulanu muslimun, fulani ni Muislamu, fihi qaulani, hapa kunatoka kauli mbili. Fulani ni Muislamu, kauli mbili zinatoka hapo. Kauli ya kwanza, huwa almustaslimu li amri llah, fulani Muislamu kwa maana amejisalimisha kwa amri ya Allah. Kauli ya kwanza. Kauli ya pili, fulani ni Muislamu, huwa almukhlisu lillahi alibada, yeye anamchakasia Mwenyezi Mungu ibada, kwa maana anafanya ibada zake zote anazozifanya kumfanyia Allah tabaraka wa taala, binaan ala qawlihi taala wama umiru illa liyabudu llaha mukhlisina lahu ddin. Wasalima lahu shay, sema salima lahu shay bimaana khalusa lahu, imechakasika jambo hili kwake. Maana mawili hayo yametoka kwa mtu kuitwa fulani ni Muislamu, husimama kwenye mawili hayo. Uislamu katika sharia, Uislamu katika sharia inakuja kwa maana mawili hivyo hivyo. Asema Uislamu unakuja kwa sampuli mbili kisheria. Sampuli ya kwanza, alislamu duna aliman, yani Uislamu bila ya imani. Umeona, Uislamu bila ya imani. Na Uislamu bila ya imani, ikhwa, huwa al-i'tirafu bil-lisan, ni mtu kukubali tu kwa ulimi, sawaun husila maahu al-i'tiqad au lam yuhsal, sawa itikadi ipatikane kwake ama isipatikane, lakini akakubali tu kwa ulimi. Na iko mtu kukubali kwa ulimi, maana ya kwanza. Asema wanavyoni, wa iyahu qusida biqaulihi ta'ala, kwenye maana haya Uislamu wa kufanya i'tirafu kwa ulimi ndilo kusudio la neno la Allah aliposema qalatil a'rabu amanna, walisema a'rab, a'rabu ni mabedui, walisema tumeamini. Qul, Mwenyezi Mungu akamwambia Mtume Muhammad, sema kuambia, lam tu'minu, hamjaamini, walakin qulu aslamna, lakini semeni tumesilimu, kwa maana tumekubali kwa kutemka. Walamma yadkhulil imanu fi qulubikum, imani haijaingia kamwe katika nyoyo zenu. Wa in tuti'u Allaha wa rasulahu, na mnapomtii Allah na mtume wake, la yalitkum min amalikum shay'an, hata wapunguzia nyinyi chochote katika matendo yenu. Inna Allaha ghafurur rahim, hakika Mwenyezi Mungu ni ghafur, mwenye sifa za kusamehe, rahim, mwenye sifa za upole, mwenye huruma wa kuhurumia waja wake. Tukiitazama hii aya kwa upelelezi, utakuta walipochangaza tumeamini, Allah aliwakatalia kusema hamujaamini, semeni mumesilimu. Ina maana imani bado, lakini mumetemka kwa ulimi, munao kukubali kwa ulimi.
Angalia hapa, kisha sema wa in tuti'u Allaha wa rasulahu, na iwapo mutamtii Mungu na mtume, twani ya matendo, kutii kwa matendo tayari itakuwa kama kufuatisha ulilolitemka kwa matendo. Kukiendelea huko itakuwa ni Uislamu ulofuatana na vitendo, ambao pengine itakuja kwenye maana ya pili. Hii ni kwa upande wa kwanza. Upande wa pili asema Uislamu ukaja kwa maana ya al-imanu, wa huwa an yakuna ma'al i'tirafi bil-lisan, ni kuwa pamoja na mtu kukubali kwa ulimi, i'tiqadun bilqalbi, ana kuitakidi kwenye moyo, nimekubali kwa ulimi kwa kutemka shahada, kisha akawa na itikadi kwenye moyo. Isitoshe wa wafaum bil amali, na akawa na utekelezaji wa vitendo. Kwa hivyo ametemka kwa ulimi, akaitakidi kwenye moyo, akafuatisha vitendo. Isitoshe wastislamu lillahi ta'ala fi jamii ma qadha, kujisalimisha kwa Allah aliyetukuka kwa yote aliyoyapitisha. Ikhwatal iman, Mwenyezi Mungu sisi hutupitishia mambo min khairin wa shar, wa hadha huwa al-imanu bil qadar, ni mtu kuamini kadari. Sasa ujisalimishe kwa ajili ya Mwenyezi Mungu fi jamii ma qadha, kwa yote ambayo ameyahukumu na kuyapitisha. Kama jaa fi duai Yusuf alayhi salam. Hapa kwenye maana ya pili sema kama ilivyokuja katika dua ya Yusuf alayhi salam fi qauli llahi ta'ala, anta waliyi fi dunya wal akhirah, wewe ni kipenzi changu. Kilma cha walii, moja kati ya maana huja kwa maana ya kipenzi. Wewe ni kipenzi changu katika dunia na akhira. Tawaffani muslima, nifishe mimi hali ya kuwa ni Muislamu. Wa alhiqni bisalihin, unikutanishe mimi na watu wema. Hii ni dua aliyoiomba Yusuf. Ukiangalia suratu Yusuf aya 101 utayapata hayo. Kwa maana Yusuf alisemaje? Ij'alni mimman istaslama liridhaka, kwa maana nifanye mimi ni katika jumla ya wale wenye kujisalimisha kwa ridhaa zako. Wayajuzu an yakuna maanahu, pia wanavyoona sema yafaa pia kuwa maana yake ij'alni saliman an asri shaitan, nifanye mimi ni mwenye kusalimika na kuchekwa na shetani, kuwa mateka wa shetani. Haithu qal, kwa nini hapa wanavyoni wamejuzisha tafsiri ikubalike hivyo? Kwa kuwa shetani vile namna alivyosema kiujeuri kumwambia Mola wake, qala rabbi bima aghwaytani la uzayyinanna lahum fil ardi wala ughwiyannahum ajma'in illa ibadaka minhumul mukhlasin. Hijr 39 mpaka 40. Akasema, ewe Mola, kwa kule kuwa umenipoteza mimi, na mimi nitachukua uamuzi wa kuwapambia wao kila mapambo ya kuwavuta kwenye kabdha yangu katika hii ardhi, na niwapotoshe na barabara ya sawa wote isipokuwa waja wako miongoni mwao wenye ikhlasi. Mwenyewe shetani kasema hivyo. Sasa hapa Yusuf naye kafanya maombi kwa kuwapa na challenge hii aloiweka shetani, basi wewe ni wali wangu, kipenzi changu, ni katika dunia na akhira, nifishe mimi nikiwa Muislamu na unikutanishe na watu wema. Na kama ilivyo katika ndia, yani aya, kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyosema katika Suratu Naml aya 8, wama anta bihadil umi an dalalatihim in tusmi'u illa man yu'minu biayatina fahum muslimun. Ana wewe Muhammad hukuwa ni mwenye uwezo wa kumuongoa kipofu kuntoa kwenye upotevu wao, vipofu kwenye upotevu wao.
Isipokuwa wewe ni kumsikilizisha tu mwenye kuamini aya zetu, ishara zetu, wakiwa wao ni wenye kusalim amri. Kwa sababu gani hapa mwenye Mtume sallallahu alaihi wasallam akaambiwa hivyo? Kwanza kwenye maana ni maana ay munqaduna lilhaq wa mudhinuna laha, hawawezi kuwa ni wenye kufuata haki na kunyenyekea hilo la haki. Sasa wewe mtume una jukumu uliopewa na Mungu. Angalia hapa Mwenyezi Mungu kamkatalia mtume, wama anta bihadil umyi an dalalatihim. Ina maana gani hapa? Inatupeleka sisi kwenye hidaya mbili ambazo ni maarufu katika vitabu. Kuna hidaya mbili. Pana hidaya inayojulikana kama hidayatul bayani wal irshad. Hidayatul bayani wal irshadi iko kwa mtume na kwa wafuasi wa mtume. Allah tabaraka wa taala amwambia mtume, wa innaka latahdi ila siratin mustaqim, hakika yako wewe ni mwenye kuongoa watu, ni mwenye kuongoza kwenye barabara iliyonyoka. Sasa hii ni hidayatul bayani wal irshad. Hidayatul bayani wal irshad ni hidaya ya kutoa miongozo na kubainisha mambo. Mtume sallallahu alaihi wasallam ana jukumu hilo. Mimi na wewe tunao majukumu haya. Kisha hubaki hidaya moja si milki ya mwanadamu. Hidaya moja si milki ya mwanadamu. Hidaya moja tumepewa uwezo na Mungu wetu. Ongoa, peleka ujumbe, fikisha ujumbe, weka, mfafanulie mtu. Ukisha kufanya hivyo jukumu lako limekishwa. Hubaki hidaya ya aina ya pili ambao ni milki ya Mwenyezi Mungu, hidayatut tawfiq. Fa hidayatut tawfiqi biyadillahi tabaraka wa taala. Hidaya ya mtu kuwafikiwa iko mikononi mwa Mwenyezi Mungu. Mfano mimi mwalimu na wewe ni mwalimu, jukumu lako katika dawa zako pia ni kunsomesha mwanafunzi, au sio? Umempa irshadi pale, umempa bayan. Sasa kuna na taufiki ya Mungu kwa ule mwanafunzi kwa ile hidaya alopewa na mwalimu wake katika kumfafanulia mambo. Hilo liko mikononi mwa nani? Mwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Aambiwa Mtume, innaka la tahdi man ahbabta walakinna Allaha yahdi man yasha'u wa huwa a'lamu bil muhtadin. Ndipo na hapa akaambiwa ma anta bihadi al-umi an dalalatihim. Na kama ilivyo katika neno la Mwenyezi Mungu katika kulitafsiri hili hili neno la Uislamu kwenye mfumo wa pili, inna anzalna at-taurata fiha hudan, hakika yetu sisi tumekiteremsha kitabu hiki cha Taurat, ndani yake pana uongofu na uongozi, wa nurun, pana na nuru, yahkumu biha an-nabiyuna alladhina aslamu. Ona, wanaohukumu wale manabii ambao walisalim amri, kujisalimisha. Al-Maida 44. Kwa maana ay yahkumu biha al-anbiya, ambao inahukumiwa na manabii, alladhina nqadu lihukmi llah fi taurat, wale ambao wamefuata hukmu ya Mwenyezi Mungu iliyoko katika Taurat. Isitoshe, wa aslamu ujuhahum lirabbihim, wakajisalimisha, wakasalimisha nyuso zao kwa Mola wao mlezi, wakawa mwelekeo wao umeelekea kwa Allah tabaraka wa taala, mukhlisina lahu ddin, hali ya kumtakasia yeye dini. Kwa maana wanalolifanya walifanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha wanavyoona watuambia, wa hadha an-naw'u thani, sampuli hii ya pili, huwa taslimu al-kamilu al-mutlaq lillahi ta'ala rabbil alamin. Sampuli ya pili hii, maana tuliyoyataja ya Uislamu, ndiko kujisalimisha kikamilifu kipekee kwa ajili ya Allah mlezi wa walimwengu. Wa huwa almaqsudu fi qawlihi ta'ala, na maana haya pili ndiyo maana yalokusudiwa kwenye neno la Mwenyezi Mungu. Ina maana Muislamu ni yule alojisalimisha kikamilifu kwa Rabbil Alamin, na ndilo kusudio la Mungu kumwambia Mtume Muhammad, qul, sema, inna salati, hakika swala zangu, wa nusuki, na ibada yangu ya kuchinja, wa mahyaya, na uhai wangu, wa mamati, na kufa kwangu. Angalia silsila vyote hivi, lillahi rabbil alamin, Kwa maana vyote navifanya kwa ajili ya Allah mlezi wa walimwengu. Ina maana gani? Ina maana ufanyalo wewe mzima kwa ukamilifu wako ni kujisalimisha kwa Allah tabaraka wa taala kwenye yote ulifanyalo, unamfanyia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Isiingie katika kutenda kwako lolote kuwa wantendea na mwingine asiyekuwa Allah tabaraka wa taala. Hii ni Suratul An'am aya 162. La sharika lahu wa bidhalika umirtu wa ana awwalul muslimin. Umeona, kwa kuwa Uislamu ni kujidhalilisha na kujisalimisha kwa Allah kwa yote, ni at-taslimul kamil al-mutlaq lillahi rabbil alamin. Wa qawluhu ta'ala, angalia mfululizo wa hizi aya kwenye kulilenga temko hili la mtu kuwa Muislamu na Uislamu wenyewe, kuwa Muislamu huwa anatakiwa awe vipi kwenye pande zote mbili. Allah tabaraka wa taala katika 22 Suratul Ahzab, sikia asemaje? Walamma raa almu'minuna alahzaba. Ukizisoma hizi silsila za aya zote ambazo zazungumza kuhusu Ghazwatul Ahzab, waumini walipoona yale makundi ya makafiri, qalu, walisemaje? Walisema hadha ma wa'adana Allahu wa rasuluhu, haya ndiyo yale aliyotuahidi sisi Allah na mtume wake, kwa kuwa tutapambana na hawa, na ni kweli. Wa sadaqa Allahu wa rasuluhu, na akasema kweli Allah na mtume wake. Angalia sasa ile wafanya itirafu ya kwamba makundi haya tunayoyaona ni ile ahadi aliyotupa Allah na mtume wake, na ahadi aliyotupa Allah na mtume wake ni ya kweli, na ni kweli Waislamu, kwa sababu sisi kama Waislamu itikadi yetu isiyokuwa na shaka ni kwa kuwa hakuna mkweli zaidi yani wa kumzidi Allah tabaraka wa taala, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye mkweli na maneno yake ni ya kweli na kitabu chake ni cha kweli. Wasema wa man asdaqu min Allahi haditha wa man asdaqu min Allahi qila. Mtume sallallahu alaihi wasallam, itikadi yetu na kuamini kwetu ni kwa kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mkweli. Sasa angalia na kwenye kufanya itirafu kwao hawa waumini walioona makundi ya wasiokuwa Waislamu katika Ghazwatul Ahzab, walilithibitisha lile lile ambalo ndilo la unyenyekevu la maana ya Uislamu kwa jumla. Haya ni yale aliyotuahidi sisi Allah na mtume wake, na amesema kweli Allah na mtume wake. Angalia Mwenyezi Mungu kaifunga haya akasemaje? Wama zadahum illa imanan wa taslima, halikuwazidisha wao isipokuwa imani na kujisalimisha kwa Mwenyezi Mungu. Haikuteteka imani yao kwa kuwa makundi ya kikafiri mengi. Kwa hivyo sasa imani zikaanza kudhoofu, Uislamu ulibaki pale pale na imani. Hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuthibitishia maana ya mtu kuwa Muislamu na nguvu za Uislamu kwenye kutemka, kufanya itirafu ya kumwamini Mwenyezi Mungu, baada dhalika kuitakidi kwa moyo wake, kisha kufuatisha na matendo. Tayib, haya tuende katika aya 65 suratu An-Nisa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nafikiri sababu ya kuteremka aya hii tulizungumza katika muhadhara wa jana kwenye yani Muhammadun Nabii, Muhammad ni nabii wangu. Mwenyezi Mungu aliposema fala wa rabbika la yu'minun, alisema na apa kwa Mola wako mlezi, na Mwenyezi Mungu hapa kwa anachokitaka. Hawatakuwa na imani, shuf, la yu'minun, hawataamini, hatta yuhakimuka fima shajara bainahum, mpaka wakufanyie wewe Muhammad ni hakimu wa yale ambayo wamezozana nayo, yale mambo ambayo tumekhtalifiana nayo. Angalia, kisha akasema thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadait, kisha wasipate katika nafsi zao uzito kwa hukumu uliyoitoa wewe Mtume. Wayusallimu taslima, ndio Uislamu. Yani ni kwa kuwa hukumu iloletwa na Mtume Basi mtu asione uzito, ajisalimishe, asalim amri kwa hiyo hukumu. Ina maana gani? Ina maana uzito wa Uislamu wa mtu kwenye kutemka kwake na kwenye kuitakidi kwake na kwenye kutenda kwake. Na sababu nuzul tulisema jana katika muhadhara ni mmoja tu, kukataa hukumu iliyotolewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mambo yakaenda mpaka kwa Umar bin al-Khattab radhiallahu anhu, ikawa sababu ya ule mtu kupata kifo chake. Lakini hapa pahala pa kutolea ushuhuda ni kwa kuwa alilolihukumu Mtume mwishowe mtu ni asalim amri kwa kule Mungu kusema wayusallimu taslima, wa huwa almaqsudu fima kana yahuthu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ashabahu. Asema hii pia ni makusudio kwa yale ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwahimiza sana maswahaba zake katika harakati zao zote na katika kutulia kwao kote, katika maneno yao na katika vitendo vyao. Bali yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa kujisalimisha huku kikamilifu, yeye kujisalimisha kwa Allah tabaraka wa taala au Allah mlezi wa walimwengu, ilikuwa ndio amefanya maneno yake ya mwisho kabla ya kulala kwake. Ina maana gani? Ina maana mwanadamu Muislamu kwenye harakati zake zote ni kujisalimisha yeye mzima kwa Mola wake mlezi. Angalia, yeye Mtume ndiye huyo anayetufundisha, lakini asema amefanya maneno yake ya mwisho kabla ya kulala kwake pia ni kule kujisalimisha kwake kikamilifu kwa Mola wake mlezi. Isitoshe, wakana yuallimu ashabahu binafsihi hadha taslima, alikuwa akiwafundisha maswahaba zake yeye mwenyewe Mtume kujisalimisha huko. Iangalia hadithi ya Al-Bara ibn Azib, sema kutoka kwa Al-Bara ibn Azib anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala lahu, Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema kumwambia, idha akhadhta madja'aka fatawadha, unapochukua nafasi ya kulala kwako, sasa wataka kulala, basi tawadha. Sikia hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam awafundisha maswahaba zake kule kujisalimisha kikamilifu kwa Mwenyezi Mungu mpaka kwenye maneno yake ya mwisho kabla ya kulala. Asema tawadha udhu wako wa swala, unataka kwenda kulala, kisha lala kwa ubavu wako wa kulia. Unapolala kwa ubavu wako wa kulia, sema Allahumma aslamtu nafsi, ewe Mwenyezi Mungu, mimi hakika nimeisalimisha nafsi yangu kwako. Kusema nimeisalimisha nafsi yangu kwako, sisi twajua kulala usiku kwa yoyote nkifo. Tabiri ya Qur'ani imeleta kwa maana ya kifo. Kisha kuna na kifo kikubwa cha asli, huwa alladhi yatawaffakum bil-laili wa ya'lamu ma jaa, Huwa alladhi yatawaffakum, huwa alladhi yatawaffakum bil-laili, pia iko hiyo aya. Yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye anayewafisha nyinyi usiku na anajua zile harakati zenu mnazozifanya mchana. Angalia hii aya. Kwa hivyo ni kifo. Kwa hivyo unaweza kwenye kifo hiki cha kulala usiku ikawa ndio jumla ya kifo kikubwa, usiamke tena. Hayo yanayotokea. Sasa wewe ukilala, Mtume swalla sallam anawafundisha maswahaba zake, wewe mwambie Allah, Allahumma aslamtu nafsi ilaika wa fawwadtu amri ilaika wa alja'tu dhahri ilaika wala malja'a wala manja minka illa ilaika amantu bikitabika alladhi anzalta wa binabiyika alladhi arsalta. Hizi ni ad'iya alma'thura Mtume sallallahu alaihi wasallam akawafundisha maswahaba zake. Kwa kuwa ukishaisoma dua hiyo umejisalimisha wewe nzima kwa Mola wako, natija itakayopatikana sema fa in mitta mitta ala alfitra, ukifa utakuwa umekufa kwenye Uislamu kamili. Faj'alhunna akhira ma taqul. Mwanachuoni hapa katika kualiki kwake asema basi dua hizi zifanye mwisho wa yale unayoyasema katika kusoma dua zako mwisho, dua zako zote zilizothubutu, basi hizi zifanye maneno yako ya mwisho, ili Ukifa uingie katika ramani hii ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam amewafundisha maswahaba zake. Tayib ikhwa, kilma hiki cha Uislamu kwenye temko lake hili katika Qur'ani tukufu mara nyingine huja kwa mada yake kwa kulitafsiri temko hili kwenye mawili tulotoka nayo. Lakini Uislamu wa nguvu ni Uislamu wa kutemka, wa kuitakidi na kutenda. Si Uislamu tu wa kutemka tu peke yake. Ni temko ambalo limetajwa karibu mara 81 wanavyuoni wanasema. Na kila linapotajwa hili temko asema halitoki kwenye maana mawili. Kwenye mara 81 temko hili la Uislamu kila likitajwa halitoki kwenye njia mbili hizi ambazo tumezieleza. Ama wanavyuoni wengine wasema mielekeo mitatu haitoki kwenye maana ya Uislamu. La kwanza asema alislamu bimaana al-ikhlas, imetakuja Uislamu kwa maana ya ikhlas, Uislamu kwa maana ya ikhlas. Na hapa Uislamu watukufu ni pahala ambapo pana tatizo. Ni tatizo ambalo kwetu sote, yani kila mwanadamu ambaye ni Muislamu huwa ana wasiwasi kwenye hili linaloitwa la ikhlasi, ambalo linakuja kwa maana Uislamu, kufanya moja kwa moja kwa ajili unalolifanya umemtakasia Allah tabaraka wa taala, ni Uislamu pia inakuja kwa maana haya. Haya, kama fi qauli taala, kama ilivyo katika neno la Mwenyezi Mungu aliyetukuka, idh qala lahu rabbuhu aslim qala aslamtu li rabbil alamin, 131 katika suratul Baqara. Pia katika Luqman 22, waman yuslim wajhahu lillahi wa huwa muhsinun, angalia, faqad istamsaka bil urwati al-uthqa wa ila Allahi aqibatul umur. Kwa maana mwenye kuichakasa dini ya Allah. Umeona temko limekuja wa man yuslim wajhahu, na kwa maana ya kujichakasa. Hii ni namna ya kwanza wa kulitafsiri temko la alislamu bimaana alikhlas. La pili akasema njia ya pili kwenye sehemu 81 lililotajwa temko la Uislamu haitoki kwenye maana ya al-i'tirafu billisani. I'tirafu billisani ni kukubali kwa ulimi. Ni kama ile aya, kama fi qauli ta'ala qalatil a'rabu amanna, tangazo lao lilikuwa hilo, tumeamini. Mwenyezi Mungu amwambia Mtume qul lam tu'minu, sema, kwa maana sema kuambia hamujaamini, walakin qulu aslamna, semeni tu tumesilimu. Walamma yadkhulil imanu fi qulubikum, haijaingia kamwe imani katika nyoyo zenu. Wa in tuti'u Allaha wa rasulahu, mukintii Allah na mtume wake, la yalitkum min amalikum shay'a, hata wapunguzia nyinyi chochote katika amali zenu. Inna Allaha ghafurur rahim, hakika Mwenyezi Mungu ni ghafur rahim. 14 Al-Hujurat. Kwa maana i'tarafna billisani faqat, tumekubali kwa ulimi tu, tumekubali kwa ulimi peke yake. Mafhumu? Inakuja kwa maana ya pili hii. Maana ya tatu sema kwenye hizo sehemu 81 halitoki la Uislamu kuja kwa maana ya at-taslimul kamilu, kujisalimisha kikamilifu, wal mutlaqu lillahi rabbil alamin, kujisalimisha moja kwa moja kwa Mola mlezi wa walimwengu. Maana ya tatu, wadhalika yajma'u al-i'tirafa bil lisan, hili la tatu hukusanya mtu kukubali kwa ulimi, watasdiqa bilqalbi, pia kusadiki kwa moyo, walwafaa bilfi'li, na kutekeleza kwa matendo, walistislama lillahi ta'ala, kujisalimisha kwa ajili ya Allah aliyetukuka, fi jamii ma qadha wa qaddara, kwa yote aliyoyaamrisha, aliyoyapitisha na aliyoyakadiria. Haya ni kama aliyoyataja Ar-Raghib al-Asfahani katika Mufradatu Alfadhil al-Quran, na ni kama fi qawli ta'ala bala Man aslama wajhahu lillahi, yoyote mwenye kuusalimisha uso wake kwa ajili ya Allah, wa huwa muhsinun, na hali ya kuwa yeye ni muhsin, mwenye kufanya mema, falahu ajruhu inda rabbih, ana yeye malipo yake mbele ya Mola wake mlezi, wala khawfun alaihim wala hum yahzanun, hana hofu, hata kuwa na hofu wala hawatahuzunika watu walokuwa na sifa ya imani ya kisampuli. 112 katika suratu Al-Baqara. Haya, angalia upelelezi wa Qur'ani tukufu wa Islamu watu. Angalia aliposema innal ladhina qalu rabbuna Allah, kwanza kwa mujibu wa Qur'ani tukufu, hakika wale wanaosema Mola wetu mlezi ni Allah, ina maana gani? Walosema Mola wetu mlezi ni Allah, ina maana ni wale walotemka shahada kama wanavyosema baadhi mufassirin, Mola wetu ni Allah, thumma istaqamu, kisha wakalingana kwenye hilo shahada. Istiqama katika kukubali kwako Mola wako mlezi ni Allah ni kuifuatisha shahada yako matendo. Ndipo ukaona natija nyingi zilizotajwa mbele ya hizi aya, innal ladhina qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu tatanazzalu alayhimul malaikatu alla takhafu wala tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun nahnu awliyaukum fil hayati dunya wa fil akhirah wa lakum fiha ma tashtahi anfusukum wa lakum fiha ma tad'un nuzulan min ghafurir rahim wa man ahsanu qawlan, mpaka wala tastawi alhasanatu wasayyi, mpaka mwisho wa aya. Zote zimekuwa mfaida alizozipata tu aliyetimka shahada, lakini maana ya shahada lenyewe ni kutemka kwake kwa ulimi, kuswadiki kwake kwa moyo, kufuatisha na vitendo. Na kuna aya nyingine, innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu fala khawfun alayhim wala hum yahzanun. Tukenda hadithi ya Mtume sema qul amantu billahi thumma istaqim, ni kwa maana ni kutemka huko kufuatisha. Kwenye riwaya nyingine qul amantu billahi fastaqim, hii ina maana huku ndiko kujisalimisha kikamilifu kwenye maana ya tatu tuliyoyataja katika maelezo ya wanavyuoni. Pia nikasema ndilo lengo la Mwenyezi Mungu alilomwambia Mtume swalla sallam, sema swala zangu, ibada zangu za kuchinja, uhai wangu, kufa kwangu, kwa maana zote nimejisalimisha kwa hizi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Ina maana uhai wa mwanadamu wote uwe waafikiana na Uislamu wake wote, harakati zake zote mpaka kufa kwake, kuswali kwake, kuchinja kwake. Ni kweli hata amri katika aya nyingine, fasalli lirabbika wanhar, swali kwa ajili ya Mola wako, chinja kwa ajili ya Mola wako, usifanye lolote kwa ajili ya yoyote, fanya lolote kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Ndipo maana ya Uislamu kisha ikaja kwa maana dinul haqi. Alislamu huwa dinul haq. Uislamu ni nini? Ni dini ya haki. Naam, ni kweli Uislamu ni dini ya haki. Alislamu huwa dinul haq. Uislamu ni dini ya haki, na Uislamu ni dini yangu, na Uislamu ni dini yako, na Uislamu ni dini yetu sote. Na yoyote katika mwanadamu aliyoko katika ardhi hii akawa hata ukubali Uislamu, aikubali dini nyingine yoyote, haitakubalika mbele ya Mwenyezi Mungu usiokuwa Uislamu. Qala Allahu Ta'ala, waman yabtaghi ghaira alislami dinan falan yuqbala minhu, yoyote mwenye kutaka usiokuwa Uislamu kuifanya ndio dini yake hatokubaliwa. Wa huwa fil akhirati minal khasirin, na yeye kesho akhira atakuwa katika jumla wenye kukhasirika. Ina maana dini inayokubalika hii ni 85 suratu Ali Imran. Dini inayokubalika ni dini ya Kiislamu. Mwenye kushika dini nyingine isiyokuwa ya Uislamu kesho akhira hatakubaliwa na atakuwa miongoni mwa wenye kuhasirika. Na dini ni nyingi, dini ni nyingi kabisa. Na ukitaka taarifa kamili ya dini nyingi, nimekitaja kitabu hiki cha Al-Milal wan-Nihal. Mafahamu? Kitabu hiki Al-Milal wan-Nihal kimezungumza tu makundi mengi na dini nyingi. Kweli katika dunia hii dini ni nyingi sana, Na watu huabudu vitu vingi sana. Utastaajabu wewe ukisoma adiyan na watu vile namna wanavyoabudu hizi, utashangaa. Miungu mingi katika ardhi, dini nyingi katika ardhi, makundi mengi, na kila kundi ameshika dini. Nyoka huabudiwa, miti huabudiwa, au sivyo? Majini huabudiwa, Watu huabudiwa. Naam, ukienda kusoma katika Almilal utakuta dini nyingi, lakini dini ya sawa hakika ni dini gani? Ikra qaula Allah ta'ala, huwa alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha alkafirun, au katika aya nyingine wakafa billahi shahida. Yeye ndiye aliyemtuma mjumbe wake kwa huwa alladhi arsala rasulahu bilhuda, ndiye aliyemtuma mjumbe wake kwa uongofu, wa dini alhaqi, na dini ya kweli. Dini ya kweli hii ifanyeje? Liyudhhirahu ala dini kullihi, ili idhihiri ama ishinde dini zote, hata wangatukia makafiri. Kwa hivyo ina maana dini ni nyingi sana. Sisi kama Waislamu kwenye dini yetu ni wa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, haki ni wa kusema kila mmoja alhamdulillahi ala ni'matil Islam, namshukuru Mwenyezi Mungu juu ya neema ya Uislamu. Alaysa kadhalik? Yani ni wa kumshukuru Mwenyezi Mungu juu ya neema ya Uislamu. Hebu tazameni nyinyi wenyewe, dini gani katika dini zote zilizoko katika ardhi hii, zilizoko katika dunia hii, ambao sharia yake ni sharia iloenea kila pahala, na kila unapotembea we mwanadamu na kila unalofanya kuna sharia ya kuchunga. Hebu niambie ni dini yake? Hakuna Sheikh. Eti dini na kuchunga ukiingia mpaka chooni. Huko chooni ukiingia bado si kwamba dini haikuchungi, sharia inakuchunga. Kwenye kuketi kwako kuingia choo watakiwa uketi namna fulani, kuingia kwako watakiwa useme maneno fulani, kutoka kwako watakiwa useme maneno fulani. Hakuna dini zaidi ya Uislamu Sheikh. Yani kila kitu unachokifanya, harakati zako zote, Uislamu wako uko mbele. Ndipo nikasema siku zote na nakariri ya kwamba mtu kutaka kuandama Uislamu yeye mwenyewe kuamua nataka kuwa Muislamu ni ufuate Uislamu utaki wao. Ukiwa popote Sheikh, ukiwa popote. Uislamu umetufundisha kila jambo. Uislamu kiwango kilichofika ni kwa kuwa ni wewe pia, hata ukiwa na wanyama utaweza, utakaa nao vipi wale wanyama? Ukikaa na wanadamu utakaa nao kinamna gani? Watu pengine hata si makabila yako, lakini utakaa nao kivipi? Hata si Waislamu, Uislamu pia umekupa wewe dira, utakaa nao namna gani? Kwa hivyo hakuna dini ya haki zaidi kuliko Uislamu, na aloruzukiwa kuwa Muislamu, Muislamu wa kuzaliwa inshallah, ama Muislamu baada ya kuona hii ndiyo haki akasalim amri, ni wa kusema alhamdulillahi ala ni'mati lislam. Ikhwata liman, asema Mwenyezi, yani wa baadhi ya wanavyoni ya kuwa hii dini lau ingekuwa dini hii huwa alyahudia au nasrania fa innahu la yuqbalu illa alislam. Kwa maana mtu yoyote lao ataamua awe dini yake ni ya Kiyahudi, ni Myahudi ama ni Nasara, ambiwa hakubaliwi isipokuwa Uislamu. Uislamu ndio dini atakokubaliwa. Hukushika Uislamu hutokubaliwa. Liannahu dinul haq, kwa sababu Uislamu ni dini ya haki. Almusaddiqu lima qablahu min ash-shara'i, yenye kusadikisha dini vitabu vilivyopita ama dini zilizopita katika sharia, kwa sababu al-anbiya'u ikhwatun wa dinuhum wahid, manabii wote ni ndugu na dini yao ni moja. Sasa ikiwa nakala zinatuambia manabii wote ni ndugu na dini yao ni moja, ukipitia Qur'ani, ukitazama Qur'ani, ndipo ikaja ikatuhukumia undugu wetu sisi.
Ya kuwa Waislamu pia wote ni nini? Ni ndugu. Kusema Waislamu wote ni ndugu imefuatisha undugu wa manabii na dini yao ni moja. Kwa hivyo twalazimika sisi kuwa ndugu kabisa, na halitutoi kabisa la sisi eti tukawa hutangaza hatuna undugu. Undugu aliokacha Allah tabaraka wa taala ni undugu wetu na wasiokuwa sisi. Sisi kwa sisi, sisi kwa sisi ni ndugu kivyo vyote, mtu apende akatae. Innamal mu'minuna ikhwa fa aslihu baina akhawaykum. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema almuslimu akhul muslim, Muislamu ndugu yake Muislamu. Lakini ndugu zangu katika imani, tukiangalia yetu sisi ya Uislamu, ya sisi kwa sisi tulivyo, ule undugu tumeupoteza kabisa, tumekuwa mbali mbali kabisa, hatuna cha undugu. Na ndivyo tulivyonadiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bali wasfu wa manabii umekuja kuwa wote ni ndugu na dini yao ni moja. Angalia hapa, mtu akishika Uyahudi au Naswara kuifanya ndio dini, aambiwa hakubaliwi. Kukubaliwa ni awe Muislamu. Mwenyezi Mungu asemaje katika 135 Suratul Baqara? Waqalu kunu hudan au nasara tahtadu. Wao ndio waliliwazana na kuambiana hivyo hao wenye dini, kuweni Mayahudi ama kuweni Manaswara mutaongoka. Lakini angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, qul bal millata Ibrahima hanifa, sema bali mila dini ya Ibrahim ya ikhlasi ndio inaompa mtu uongofu, wa makana minal mushrikin. Umeona, uongofu atakaoupata mtu ni kuushika kwake Uislamu, tena Uislamu kwa maana yake kamili. Ikiwa mmoja katika maana ya ukamilifu wa Uislamu ni mtu kuwa na ikhlasi kabisa. Angalia hapa, sema maana ya aya, wa man yuridil hidayata fahiya fi hadha ad-din, yoyote mwenye kutaka hidaya, kuongoka, basi uongofu uko katika dini hii. Walaysat fi siwahu, uongofu hauko kwenye dini nyingine. Asemaje Mwenyezi Mungu? Faman yuridillahu an yahdiyahu yashrah sadrahu lilislam. Umeona, yule ambaye Mwenyezi Mungu anataka kumpa uongofu, basi hukifungua kifua chake kwa Uislamu. Ndugu zanguni, yule ambaye Mwenyezi Mungu anataka uongofu katika mja wake hukifungua kifua chake kwa Uislamu. Angalia kusema hufungua kifua chake kwa dini nyingine yoyote. Wa man yurid an yudhillahu, na yule ambaye Mwenyezi Mungu anataka kumpoteza, yaj'al sadrahu dhayiqan, kifua chake hukifanya kuwa na dhiki, tabu, harajan, kuwa na uzito, kaannama yasaadu fi samaa, kama ambavyo anataka anapanda mbinguni. Kupanda mbinguni au kupaa kwenda angani pana uzito. Sasa yule ambaye Mwenyezi Mungu ataka kukifungua kifua cha mtu, hukifungua kwa Uislamu, ndio kumuongoa. Ambaye anataka kumpoteza kifua chake anakifanya kuwa na dhiki na chenye uzito kama anayepanda mbinguni. Kadhalika yaj'alu Allahu rijsa ala alladhina la yu'minun. Al-An'am aya 125. Hapa wenye kusherehesha watuambia, wa man sharaha Allahu sadrahu lihadha ad-din, yoyote ambaye Mwenyezi Mungu amekifungua kifua cha mtu kwa dini hii, fahuwa ala nurin min rabbi, yule ambaye amefunguliwa kifua chake uko katika nuru itoka kwa Mola wake mlezi, wa hidayatin, na uko katika hidaya ya kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa najahin fi sa'ihi, uko katika kufaulu katika kutenda kwake. Angalia kwenye aya 22 Suratu Zumar, Mwenyezi Mungu asemaje? Afaman sharaha Allahu sadrahu lilislam, yule ambaye Mwenyezi Mungu amekifungua kifua chake kwa Uislamu, fahuwa ala nurin min rabbih, huyo uko juu ya nuru ya Mola wake. Fawailun lilqasiyati qulubuhum min dhikrillah, maangamivu yawe kwa wale ambao nyoyo zao zimekuwa nzito, zimekuwa na ushupavu kabisa, uzito na kumtaja Mwenyezi Mungu. Ulaika fi dhalalin mubin, Ayetazama alofunguliwa kifua chake kwa Uislamu, taabiri ya Qur'ani, na yule ambaye ametaka kupotezwa na Mwenyezi Mungu kifua chake huwa vipi? Hakuna dini zaidi ya kushinda dini ya Kiislamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye aya chungu mzima atubainishia dini ya kuichagua mwanadamu ni dini hii ya Kiislamu, ndiyo itakaompa salama kwenye maisha yake ya dunia na ndiyo itakaompa uokofu kesho siku ya hisabu. Waqad wasi'at rahmatullahi kulla shay waqad tajallat rahmatuhu lilbashariya, wanavyoona sema an abana laha ad-din alhaq, rehma za Allah zimekuwa pana kuliko chochote na rehma zake zimedhihiri kwa wanadamu kwa kule kuwabainishia wao, kuwawekea wao dini ambayo ndiyo uokofu wao, ndiyo kinga zao, ikiwa ni mapenzi yatokao kwake Mungu kwao, na ni pupa bidii ya Allah tabaraka wa taala juu ya uongofu wao wanadamu. Kay yattabi'u, ili wapate kufuata, wayaltazimu manhajahu, wajilazimishe na manhaji yake, barabara yake hii dini, wayambudhu masiwahu, watuplie mbali zote ambazo sizo dini zilizokubalika. Ndio Allah tabaraka wa taala akasema inna ad-dina inda Allahi alislam, hakika dini mbele ya Mwenyezi Mungu ni dini ya Kiislamu. Ukienda na dini nyingine yote hukubaliki. 19 Ali Imran. Bal a'lamana, bali katufundisha sisi, an radhiyahu lana dina, kwa kuwa yeye Allah ameiridhia hii dini ya Kiislamu kwetu sisi iwe ni dini. Wa atammahu alaina ni'matan minhu ta'ala, akatutimizia sisi neema itokao kwake Mwenyezi Mungu aliyetukuka. Yakulu Allah ta'ala, al-yawma akmaltu lakum dinakum, leo nimewakamilishia nyinyi dini yenu. Wa atmamtu alaykum ni'mati, na kuwatimizia neema zangu. Wa raditu lakumul islam dina, nimewaridhia huu Uislamu uwe ndio dini yenu. Kwa hivyo hii ni ridhaa ya Allah, kwa sababu haya ni maneno aliyozungumza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenye khutba yake iliyoathiri. Hatimaye aya hii tukufu ikateremka, aya 3 Suratul Maida. Kwa hivyo alislamu dinul jamii, Uislamu ni dini ya watu wote. Alokataa kuandama Uislamu amekataa tu, lakini ni dini ya watu wote. Laysa alislamu dinan hadithan kama yatabadaru li ba'd aladhhan, huu Uislamu si dini ambayo tu imezuka kama ambavyo hilo huwa ni haraka kufahamika katika akili za baadhi ya watu kwamba kuwa dini tu ikazuka tu mara moja. Hapana. Walaysa dinan khassan bi ta'ifatin minan nas, Uislamu si dini khas la kundi fulani la watu, wala ummatin minal umam, wala Uislamu si dini ya umma katika umma, fil qadimi au al hadith, kwa watu waliopita zamani ama watu wa sasa, kuwa ni dini hasa ya kina fulani. Awil mustakbal yantahi bintihaiha, au mustakbal kwa kuwa hii dini itaisha kwa kuisha wale watu, watu wakisha basi na dini itakuwa hakuna tena kwa kuwa dini ya watu fulani. Au tatalasha risalatuhu bizawaliha, au pia risala yake dini imalizike kwa kuondoka ule umma. Hapana, bal huwa dinun alamiyun lidunya kulliha ila yaumiddin, ni dini ya dunia nzima, na dini hii itaendelea mpaka siku ya malipo. Watu wameondoka katika ulimwengu huu, basi uende katika hisabu. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutumalizia kwenye aya tofauti tofauti, kutuwekea wazi hilo, mtu asishike ya kwamba dini ni khas ya watu fulani au umma fulani, ukiondoka umma huu basi itakuwa hakuna tena cha dini. Hapana. Wakasaraha alquran, Qurani tukufu imeweka wazi fi ayatihi alkarima, katika aya zake tukufu, bibadhi haulai alanbiya, kwa baadhi ya manabii hao. Haya, sikiliza kwanza. Faqala an Nuhi alayhi salam, asema Mwenyezi Mungu kumhusu Nuh. Utaona kwamba kwa Uislamu ni dini ya dunia hii ya watu wote, si ya kundi fulani ya watu fulani, umma fulani. Nuhu ni mtume aliyopita. Taabiri inakuja mwenye Nuhu alayhi salatu wasalam huambia watu wake, In kana kabura alaikum maqami wa tadhkiri biayati llah. Wanavyoni wanachukua ushuhuda hapa kusema ikiwa limekuwa zito kwenu msimamo wangu huu na kukumbusha kwangu mimi aya za Mungu na ishara zake. Ndio lengo walokuja nalo manabii wote. Fungua Suratu Hud utakuta mitume yote kila anayeenda kwa umma wake, malakum min ilahin ghairu, malakum min ilahin ghairu, wote walingania neno la la ilaha illa Allah, na hili ndilo neno la shahada. Ibrahim alayhi salatu wassalam, Mwenyezi Mungu asemaje kumhusu Ibrahim wa abnaihi, na watoto wake? Idh qala lahu rabbuhu aslim, wakati Mwenyezi Mungu Mola wake mlezi alipomwambia aslim. Aslim kwa maana nini? Silimu, kwa maana jisalimishe. Qala, naye akasema aslamtu li rabbil alamin, nimejisalimisha kwa ajili ya Mola mlezi wa walimwengu. Ni dini ya Kiislamu hiyo. Waqala an Lut, asema Mwenyezi Mungu kumhusu Lut na wote mitume iliyopita ikhwa, fa akhrajna man kana fiha minal mu'minina, wakati wa kuangamizwa kwake watu wake. Fa akhrajna man kana fiha minal mu'minina, ni waumini. Fama wajadna fiha ghaira baitin minal muslimina. Dini hii ya Kiislamu. Kuhusu Yaqub, wa nahnu lahu muslimuna, sisi tumejisalimisha kwake, kwa maana sisi ni Waislamu na ni Yaqub. Kuhusu Suleiman, angalia 27 An-Naml, wa utina al-ilma min qabliha wa kunna muslimin, wa utina al-ilma min qabliha wa kunna muslimin. Wa qala an Muhammadin sallallahu alayhi wasallam huwa yukhatibu la nufarriqu baina ahadin minhum wa nahnu lahu muslimun. Al-Imran 84. Yani kwa maana qul ya Muhammad, qul lahum ya Muhammad, sema kuambia wao ewe Muhammad, sadaqna billahi, tumemsadiki Allah, annahu rabbuna, kwamba yeye ni Mola wetu mlezi, wa ilahuna, na ni Mola, ni ilahi wetu, ni Mungu wetu, wa nahnu lahu muslimun, na sisi tumejisalimisha kwake Waislamu. Wa nahnu nadinu lillahi bilislam, na sisi tunaifuata dini na kufanya la dini kwa ajili yake kwa Uislamu huu. La nadinu bighairi, hatufanyi dini kumfanyia mtu mwingine. Bal natabarra'u ilayhi min kulli dinin, bali twajitakasa na kuwa mbali na kila dini siwahu, isiyokuwa ya Uislamu. Wa min kulli millatin ghairahu, na mila yoyote isiyokuwa mila ya Kiislamu. Wa huwa kadhalika dinu nnasi jamian, Uislamu hivyo hivyo ni dini ya watu wote. Kabla ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kabla ya ummata Muhammad. Waqad saraha alquranu fi ayatin bibadhi man ihtada wa aslama min haula. Uislamu au Qurani imeweka wazi katika aya baadhi ya wale walioongoka na kujisalimisha kikamili kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikhwatal iman, akhiran katika hii mada, Uislamu kwenye maana yake ya kujisalimisha kikamilifu kumetajwa kitu muhimu sana ambacho ndicho cha kufunga muhadhara wetu. Gani? Uislamu kwa maana ya ikhlas. Ikhlasi ndicho kilele cha mwisho cha kukubalika mambo, au sivyo? Lolote bila ikhlasi pana hatari kubwa ya kutokubalika, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakubali katika amali ya mja isipokuwa ile iliyofanywa ikhlas. Kwa hivyo, na hapa ndipo penye mtihani kwenye ikhlas. Pana hadithi ambayo hadithi yenyewe haina nguvu hivyo, lakini hustadili nayo kwa kule kuwa imeshukia kwenye maana ya jambo lililothubutu kwa hadithi nyingi zilizosihi, bali Qur'ani tukufu. Kana ikhlas jamani, ikhlasi tukiangalia vitabu vyote, ukifungua Riyadhus Salihin Utakuta ni mlango kamili ulokusanya kurasa sijui ngapi, zote huzungumza maana nini ya ikhlas. Sasa ikipatikana hadithi hata ikiwa haina nguvu, ikitolewa ni mfano la kubalika kwa kule kuwa jambo lenyewe tayari limehadithiwa kwa hadithi chungu nzima. Naye angalia, kuna ile hadithi inasema annasu halka illa almu'minun, watu wote wameangamia isipokuwa waumini. Walmu'minuna halka illa alalimun, na waumini wameangamia isipokuwa wasomi. Walalimuna halka illa alamilun, na wasomi na wao wameangamia isipokuwa wasomi wenye kutenda kwenye kutumia ilmu yao. Walamiluna halka illa almukhlisun, na wenye kutenda wao pia wameangamia isipokuwa wenye ikhlasi. Wa hum fi khatarin adhim, na wao wenye ikhlasi wao katika hatari kubwa. Ni wa kujiamini mtu, si wa kujiamini, ni wa kutenda, amwachie Mungu alilolitenda, kisha amuombe Mungu taufiki ya kuwa nijalie nililolitenda nimelitenda khalisan liwajhika, kwa sababu hapo pamefeli watu wengi. Jamani, shetani pia sio kuwa mwenye ikhlasi humkimbia. Haa, shetani wenye ikhlasi ndio wanaofuatiwa zaidi. Shetani hamfuatii ambaye ni tariku salati, au sivyo? Tariku salati shetani ende akamfuatie, ni ataka nini kwa ili ende akampe dawa aje aswali? Hataki hayo. Shetani siku zote uko kinyume na Allah, na utakuta ukifungua vitabu lile alipendalo Allah sana ndilo analolitukia shetani sana. Inna Allaha yuhibbu tawabina wa yuhibbu almutatahhirin. Ya siku zote mtu ambaye hutembea na tahara zake ni adui mkubwa wa shetani. Mwenye kutubu saa zote astaghfirullah astaghfirullah ni adui wa nani? Ni adui wa shetani. Sasa ujue ya kwamba wenye kuswali ndivyo wenye mitihani, wenye kufunga ndio wenye mitihani, wenye kusoma Qur'ani sana ndio wenye mitihani, kwa sababu shetani ataka hapo. Na tumewahi kupewa visa ambao hata Qurtubi kataja katika kitabu chake cha tafsiri katika wanaohusiana na Israeli, yule Barsis Rahib alladhi akhlasa lillahi 70 sana, alomtakasia Mwenyezi Mungu ibada kwa miaka 70, akenda akapotoshwa kwa dakika zisizopungua 70, akenda akaua, akenda akazini, hatimaye akapiga sijda kunsujudi ya shetani na ikawa ni mwenye kuangamia. Kwa hivyo kuna vita vikubwa sana. La mwisho, Zakaria Al-Quzwaini ana kitabu ambacho kinaitwa Ajaibul Makhluqati wa Gharaibul Mawjudat. Pana mlango mmoja atupa mfano wa kiwango cha ikhlasi mtu atakawe vipi, na ikhlasi ikitoka mtu hukosa, yani huhasirika kinamna gani. Kwenye kitabu hiki katika kukipitia hichi kisa, ilikuwa ni mti, ikhwatal iman, mti tu watu wanauabudu huo mti, hawamwabudu Mwenyezi Mungu. Ikhwa, mmoja ambaye ana ghera na Allah, mwenye msimamo mkali wa dini, akasema huu mti utaendelea kuabudiwa mpaka lini na iachwe ibada ya Allah wa haki? Kazi moja tunaweza kuifanya, kwenda kuukatilia mbali. Chukua panga nikaukate, basi huu munkar utakuwa halas. Na ni kweli, akachukua panga akaenda lengo kuukata ule mti. Alipoenda kukata mti, shetani akajitokeza kwa sura za mwanadamu, na mashetani hujipa ashkali hizo. Angalia kitabu kimoja kizuri kinaitwa Haqiqatul Jinni wal Insi ala Dhawil Kitabi was Sunna, kinazungumza kuhusu masala ya mashetani tu na zile harakati zao. Akajibadilisha sura za mwanadamu, akaambia wewe uendapi? Huyu bwana akamwambia mimi naenda kukata ule mti. Kwa nini? Akaambia huoni bwana, watu wameanza kumwabudu Mwenyezi Mungu, wamekuwa huabudu ule mti, kwa hivyo ugonjwa huu kuondosha mpaka ni ukate. Shetani akamwambia sikiza, wachana na ule mti. Si wachani nao. Akamwambia hivi, katika dunia hakuna aliyeudhika isipokuwa wewe. Unajua shetani akikutaka kwa mbinu nyingi, asi hivi watu wote hawakukasirika, wewe peke yako ndio umekasirika, eti una wivu mno na dini, sio?
Akaambia hata kama watu wote hawakwenda kukata hawaoni, mimi nitasimama kwa hili jambo. Akaambia hao kurubia ho mti uone. Zakaria Al-Quzwaini atuambia akaukurubia ule, akiukurubia ule shetani akamfuatia, kampokonya lile panga, wakaingiana kwenye mwili, kapigana vizuri sana. Katika kupigana alipata dhiki sana ule shetani, kiasi ambacho hatimaye akamwambia yule bwana, hebu tusimamishe vita kidogo, tufanye mazungumzo. Na hapo elewa mwenyewe, wapigana na mwenzako, mara mwenzako akwambia hebu kwanza kidogo tuzungumze. Waonyesha nini? Waonyesha amezidiwa. Kuna mazungumzo kwenye vita, mwatiana ngumi, mara mtu akwambia hebu kidogo kwanza mazungumzo. Hapana, hata kwanza tumalizane kisha tutazungumza, sio? Sasa akasema hebu tuzungumze kidogo. Akasimamisha vita yule bwana, haya tuzungumze. Akamwambia hebu nisikilize kwa utulivu sana. Sawa. Ona sasa atumia atamuingia kwa madkhali gani? Akamwambia naona wewe umetoka nyumbani hukuacha chochote nyumbani ikiwa ni upishi wa siku. Wanaambia ajabu. Ule bwana akaambia kama ulioweko ni kweli, nilipotoka mimi sikuacha hata shilingi 10. Oh, shetani akaambia ndio maana hiyo kunyakua mapanga kuja kukata miti ni kwa kuwa nyumbani kwako hukuacha chochote. Kwa hivyo kwambia mimi nitakupa shauri moja. Sawa. Wewe rudi nyumbani, panga lako hili, wachana na huu mti. Kama haabudiwi Mungu atakuadhibishwa, si wao bwana. Wewe nini? Nyumba wewe hukuata pesa, chakula nini? Wakati kupigana na miti, kila mmoja angalie dini. Akamuingia akamweka katika ramani. Sasa rudi nyumbani, kila siku wewe chini ya mto wako, kitanda chako ukifungua wewe utapata dirhamu 2, nitakuwekea dirhamu 2. Basi fanya matumizi na mke wako na watoto wako, achana na hii miti. Akangiana maskini, akachukua panga lake akarudi nyumbani. Akirudi nyumbani sasa, ili ankabidhi kikamilifu, ni kweli. Usubuhi akiangalia chini ya mto wake dirhamu 2 ziko. Oh, mambo mazuri sasa. Akafanya matumizi. Siku ya pili akifungua dirhamu 2 oh, hakuna kazi, ni kuvaa nguo mzuri na kofia zile za kiamu za kikwetu. Basi sasa wewe nkutembea tu na kukaa mabarazani. Siku ya tatu akamwekea tena dirhamu 2, si anaona tu hana kazi sasa, dirhamu akamwacha sasa, huyu tayari nshankabidhi. Siku ya nne alipofungua mto dirhamu 2 hakuna. Akamuita mke wangu, lile pango niliweka wapi? Lete lile pango. Akalichukua panga akatoka kwa hasira, akarudi kwenye ule mti. Alipotoka ule shetani naye akajitokeza. Akajitokeza akamwambia, niambie, umerudi tena siku ya pili unaenda kufanya? Akasema leo sitaki maneno aina yote, nenda kukata ule mti. Shetani akamwambia, sasa kama ni mwanamume kweli usogee ukurubie ule mti. Sasa hebu peleleza mwenyewe. Mara kwanza huu shetani akutoa maneno ya ujeuri kisambuli, kurubia uone, takupiga na nitakuua. Akaukurubia. Alipokurubia wakaingiana kana mara kwanza. Lakini huyu bwana atakayekata mti sheke akahisi ugumu katika yale mapambano kwa kiasi, yeye akapiga ukelele akamwambia, ndugu yangu, hebu tusimamishe tufanye mazungumzo. Mara kwanza alotaka mazungumzo ni nani? Haya, akasimamisha naye yule akasimamisha, akamwambia mazungumzo gani? Ni hivyo hivyo, ukikurubia mimi nitakuua tu. Akamwambia nitaka kukuuliza swala. Naam. Kwa nini mara kwanza tulipopigana nimekupiga na nikajiona nina nishati za hali ya juu mpaka wewe ukataka kusimamisha vita nikasimama? Na kwa nini mara hii naona mimi nimelemewa, nimetaka mimi kusimamisha hivi vita? Shetani akamwambia naam, ukweli utakao ni kwa kuwa mara kwanza ulipokuja ulikuwa umemweka Mungu tu, nataka kukata huu mti kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Nilipopambana na wewe nilihisi napigana na chuma, nikafanya ujanja nisimamishe vita sababu ungelimaliza. Lakini sasa nimekushinda na nitakushinda kwa sababu hukuja kwa ajili ya Mungu, umekuja dirhamu 2 sikukuwekea chini ya mtu. Kwa hivyo ukijaribu kupigana na mimi takumaliza. Umeona, fa khasira dunya wal akhirah. Ni kisa amekitaja.
Na vingi na vingi vingi sana katika visa vya mtu kukosa ikhlas. Wakati uko kwenye ikhlasi, nguvu unazozipata kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, lakini ikitoka tu ikhlasi kwenye matendo yako na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo mada yetu ni alislamu dini, Uislamu ni dini yangu, na dini ni mtu kujisalimisha kikamilifu na kuwa na ikhlasi katika yote anayoyatenda. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wa jazakumullahu khair. Pengine kuna swala moja ama mbili. Naam, naam. Wa alaikumus salam.
Kwa kweli mimi nimefahamu mada vizuri, lakini sasa nimepata mushkila kidogo kwamba Uislamu ndio dini yetu, Uislamu ndio dini yangu.
Naam.
Lakini sasa huku kuna makundi mengi ya Kiislamu, kuna Waislamu aina nyingi.
Naam.
Sasa mimi nikifanya ibada zangu, kuna Muislamu mwingine anakuja kunizonga kwamba hivi bwana, hivi mnavyofanya sivyo.
Naam.
Tena hapo atanikufurisha, ushanifahamu, atanitoa katika Uislamu, na mimi natoa shahada na yeye anatoa shahada.
Naam. Naam.
Sasa sijaufahamu ule msimamo hasa Uislamu, msimamo ni Uislamu aina gani utakuwa sisi tufuate, au tuwafuate tu Uislamu anatutaka mwenyewe, maadamu unatoa shahada basi fuata.
Naam.
Sijafahamu hapo,
Naam, shukran.
kwa sababu kuna Waislamu wao wanasema kwamba pengine kumwingilia mtu mkeo katika sehemu ya nyuma ni ibada kabisa, na akatupa aya huyo anatoa shahada la ilaha illallah Muhammadar rasulullah.
Subhanallah. Naam. Ala kulli hal, barakallahu fik.
Kuna wengine wanasema kwamba kama utakwenda hija mara 12 basi hujapata hija sahihi. Pengine ukienda mara 10 hija moja tu basi hapo umekamilisha hija. Sasa na kuna wengine kama zinafika siku hapa, mashallah, alhamdulillah, tunamsalia Mtume vizuri, tunapiga dufu vizuri sana, tunamsalia Mtume, tunatoa shahada.
Naam.
Lakini sasa kutakuja wengine watasema hata hichi ni kitu si sahihi na mnatoka katika taratibu za Kiislamu. Sasa Uislamu sisi kwa sisi inakuwa matatizo. Lakini sasa katika mada nimeona kama njia ni moja tu.
Naam.
Sasa hii njia kidogo nataka nipate, kwa sababu mimi sijui.
Nafikiri kama tulivyoeleza, Uislamu kujisalimisha kwa Mungu kikamilifu. Na tumesema Uislamu ni baada ya kutemka kwako shahada, itikadi ya moyo ipatikane, ufuatishe na vitendo. Mafhumu? Ndio Uislamu kwenye mada mwanzo mpaka mwisho. Ama mtu kuja kufanya jambo lolote wewe aje akwambie si Uislamu, sivyo, haitakiwi hivyo. Ikiwa umemwona mtu afanya jambo sivyo, muonyeshe ambavyo ndivyo tu, kwa nidhamu ya hali ya juu, kwa sababu lengo ni mtu afanye Uislamu ulio sahihi utakiwao, au sivyo? Lakini sio kwamba wewe hivyo unavyofanya sivyo, wewe ni kafir, wewe ni hivi. Mambo hayendi hivyo. Ndio ukaona sasa kuwa haya ni mambo ambayo sasa tumekuja tukachangia katika kuharibu kwenye Uislamu wetu kuliko kutengeza. Mfano takwambia, nani aliyekuwa muovu katika tarehe ya dunia hii kumshinda Firauni? Upo mzee wangu? Muovu sana. Lakini angalia katika uovu wake, Musa alipotumwa kwenda kufikisha ujumbe, na huyo mwenye kufikishiwa ujumbe ni ule ambaye fahashara fanada faqala waqala ana rabbukumul a'la, kiwango cha mwisho cha kukosa nidhamu. Lakini akaambia idhhaba ila fir'auna innahu tagha waqula lahu qawlan layyina la'allahu yatadhakkaru au yakhsha. Mushkili wetu, na mimi msimamo wangu mara nyingi nasema hivi, dawa ni kitu kizuri, ulinganizi ni kitu kizuri. Sasa dawa kitu kizuri hupelekwa pahala ambapo si pazuri, pachengee ili pawe pazuri. Si dawa kitu chako kizuri, badala ya kwenda pahala pengine pameharibika, usichengeze uzidi kupaharibu. Ndio maafa tulionao sisi Waislamu. Ndio utakuta hii masala ya fatwa za wewe ni kafir, wewe ni nani, wewe ni nani, zimechacha sana, wala si hapa tu. Mombasa ndio headquarter yao. Kila kitu tu wewe kafir.
Kila kitu wewe nini, wewe nini. Hii masala takfiri si masala madogo jamani. Kuna dhawabitu takfir. Dhawabitu takfiri zimepangwa katika vitabu vya Kiislamu, na nimetoa muhadhara kamili kuhusu masala haya takfiri. Takfiri, kila mtu mkafiri, kila mtu mkafiri, Muislamu takuwa nani? Au wewe unaomwambia hu mkafiri, hu mkafiri, wewe kibali ulichopata kwa Mungu kuwa huna wasiwasi Muislamu kiko wapi? Au sivyo? Hani maafa mzee wangu yako, lakini angalia Uislamu wako utakiwavyo kufanya, tenda. Pale ambapo pana mushkili uliza, atakaye kujibisha ukiona jawabu ndizo hizi, kufru wewe nini, mara utengwa, hapana, nenda kwa mwingine ulize, ili ufanye jambo lako bila wasiwasi. Ni mushkili, ni kweli uko, lakini kuondosha mushkili kama huu, fanya kwa jitihada yako kulingamana na ulivyofundishwa na Uislamu. Palipokuwa na mushkili, fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Wallahu a'lam. Haya, pengine umegusa pahala kuna wanaosema ya kwamba waweza kumwingilia mke wako kivyovyote, au si? Subhanallah, huwezi kumwingilia mke wako kivyovyote. Kivyovyote si kwa kuwa haikutajwa katika Qur'ani, lakini kivyovyote hivyo si kivyovyote utakavyo wewe, kivyovyote vile atakavyo Mungu. Hii kusema nisaukum harthun lakum fatu harthakum anna shitum, wanawake ni mashamba yenu, yaingilieni vyovyote. Vyovyote hiyo si yeye Mungu alotuambia waingilieni vyovyote, atufundishe namna vovote. Kwa maana gani? Si vyovyote yako, vyovyote ya mwanadamu siku zote nza ukosefu wa nidhamu na kukeuka mpaka. Vyovyote ilivyotafsiriwa na vitabu, mtu afungue mukhtasar tu ya Ibn Kathir atakuta ya kwamba muingilie kwa namna, lakini hadaf iweko pala. Hebu na waimalize na hii aya. Tabua hao wenye kufanya kampeni ya hayo husoma aya vipande pande, hawamalize. Ni nisaukum harthun lakum fa'tu harthakum anna shi'tum wabtaghu ma kataba Allahu lakum, au sio? Kuna nasema kuna mcheni Mungu, mafahamu? Kisha sema takeni pale alipowafaradhishia Mungu, na hii mwingilieni vyovyote alosema ni yeye Mungu, lakini mwanasema takeni alipowafaradhishia. Kutaka alipofaradhishiwa pale pahala ambapo mbegu ukiiweka itaota, au sivyo? Lakini sio kwamba kuwa mvovote basi umuingilie vile namna unavyotaka, sivyo kabisa. Ni vitabu vyetu vinazungumza, ni mashakili yako. Nasalullah salam. Barakallahu fik. Naam.
Swala jingine, bismillahirrahmanirrahim.
Naam babangu.
Katika kuzungumza umemtaja mwanachuoni hapo anaitwa Qurtubi. Kuna baadhi ya wataalamu wao wanapinga fatwa zake na wanataka Waislamu wasitumie fatwa zake wala vitabu vyake.
Naam.
Sasa hii sijui ni kweli.
Wallahi ndugu yangu katika imani ni mushkili huo. Umefahamiana? Huyo anayesema usitumie Qurtubi, kitabu cha Qurtubi usitumie, yeye ukimwambia andika insha ya mistari miwili hawezi. Yeye anayekwambia ichome fi dhilali alqur'ani kitabu cha Sayyid Qutb usikitumie, ukimwambia chunga insha yenye kukusanya hadithi kwa maudhui mamoja usikeuke maudhui, hawezi. Ni maafa yako katika karne hii ya mwisho, hususa kwenye hawa chipukizi waliotokea kujifanya ni wasomi wa kushinda wasomi, walotunga vitabu wataka kuwafanyia radi zichomwe moto vitabu vyake. Tutaenda wapi jamani? Nitakwambia kitu kimoja. Hayo si kwamba Kenya yako Kenya na ndio mapambano yetu, lakini wewe unaonambia mimi usitumie kitabu cha Qurtubi, au si? Wewe kwenye msimamo wako, msimamo ulioshika ni wa moja kwa moja, ufanye makosa. Na Qurtubi naye mwanachuoni na ni mwanadamu, kwenye kitabu chake kuna alivyopata, kuna alivyokosa. Alivyokosa mpe udhuru, ndio manhaji ya vachua sunna hiyo.
Mpe udhuru ya kuwa hakuna anayekusudia moja kwa moja, mimi taandika nakala za kumkosea Mungu tu. Hucheleza bwana, Rabbana la tuakhidhna in nasina wa akhtana. Kacheleza akaandika baadhi ya nakala ikawa makosa. Basi akija mwanachuoni mwingine akitafsiri aweza kutukua kuna kauli kwa Qurtubi ilisema kadhaa, lakini kauli hii si ya sawa, ya sawa ni kadhaa kwa dalili kadhaa. Amempa udhuru, anakupa wewe miongozo. Hatuambii kwamba usikitumie, usikitumie. Atoke yoyote anaambie hapa kwa kukachikiwa, wala siamini akikachikiwa kwamba kuwa yeye ni sawa kwa sababu hajateremshiwa wahi, au sio? Hakuna mtume baada ya Muhammad, ya kwamba kwenye Qurtubi hakuna mazuri. Aniambie, wacha Qurtubi, Sayyid Qutb kwenye Fi Dhilali al-Quran, hiyo ndio tafsiri ambayo inachandikwa kweli kweli na vijana wetu wa Kiislamu. Lakini aniambie katika Qurtubi hakuna mazuri, aniambie atakavyokuwa Sayyid Qutb, atakavyokuwa Sayyid Qutb ni kwa kuwa alipata alikosa mwanadamu, na wewe pia hujamalizika, wewe mwanadamu vile vile utapata utakosa. Shika yale yaliyoko mazuri, yale ambayo unaona kwamba kuwa ni makosa na bado ni mchango, tegemezeni kwa wasomi na walotuzidi kabisa katika usomi, ili tusikose yote. Ndivyo itakiwavyo ndugu yangu. Ni maafa yako lolote mtakalouliza ndugu zangu katika haya masala aliyoko, haki ya Mungu ni mkongwe na ajua na mapambano nao hao. Huu kafiri, huu ni bid'i, huyu hizbi, huyu sururi, huyu nini, ndio dawa siku hizi. Sasa wewe ukiniambia anta hizbiyun wa anta man, wewe ni hizbi, wewe ni nani? Wewe sururi, wewe ni nani? Wewe mubtadi, wewe ni nani? Au sivyo? Wewe una yako utayapata na mimi tayapata, una utakavyokosa nitakavyokosa. Lakini nasema nitakiwavo ale ambayo sikuyapata, ndivyo niliozungumza katika muhadhara jana. Haya mimi sikuyapata, mwanadamu siyawezi kuyakamilisha yote, niliwaze kwa ulionayo na mimi niyapate. Na kuna mengine pengine wewe hujapata, mimi nayo nikwambie, ndio dawa salafia hiyo, ili watu wote wawe ni kitu kimoja kwenye manhaji moja. Lakini sasa mimi mathalan nimekosa jambo, hukuja kuniambia wewe unani attack tu kwa makaratasi, kwa makaseti, kwa nini? Na mimi pia mwanadamu ndugu yangu, sitoketi tu wewe unanitandika tu unanitandika, mimi ndio nakuangalia tu. Hapana, hii mibairo hilo kwangu halipatikani. Takudara, ukinishambulia takushambulia, ukifanya research zako tafanya research zangu. Ha, itakuwa sasa badala ya faida ni kuchandikana sisi wenyewe. Tuandameni usalafia utakiwao, isiwe usalafia njina na huku nyuma ni kuleta tafrika katika kule upande. Hivi leo mimi mfano mpambane na jisia ithna asharia na waeleza yaelewao, kwa sababu ho salafia huko hapa Tanzania tu kuna balaa chungu nzima huko Kenya, kila kitu sunna khilafa, hupigwa red card, hushinda timu za mpira, mara ametolewa kwenye manhaji, huyu si salafi. Upewa kibali hiko cha kutoa watu katika manhaji, wewe wajua hatima yako, utakufa Muislamu, utakuwa ni msalafi, utakufa nini? Watu utakawa nchi Mungu, Sheikh. Alisa kadhalik. Ni maafa yako, tusiendeleeni sana, lakini tuangalieni ambalo la sawa. Lengo ni watu kunasihiana, ad-dinu an-nasiha, au sio? Dini kupeana nasaha, na hakuna nasaha ambao zafaa kutoka zaidi kuliko kutoka kwa masalafia atakao na nasaha zaidi. Watoe nasaha kikweli kweli. Lengo nkuvuta watu, sikukimbiza watu. Isiwe hili ngurupu la kisalafia, ngurupu la kiongozi fulani salafia, na lile ngurupu lingine, na lile ngurupu lingine, haendi hivyo mambo. Inna hadhihi ummatukum ummatan wahida wa ana rabbukum fa'budun. Wallahu alam ya ikhwa.
Naam, jazakallahu khair. Yakfi inatosha.
Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batila warzuqna ijtinabah. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuman wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suman.
Allahumma alif baina qulubina waslih dhata bainina wahdina subul salam wajannibna alfawahisha ma dhahara minha ma batan. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallim. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Jazakumullahu khair.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaykum salam.
Inshallah hapo nje zitapatikana kazi za Sheikh Bahero. Ni Sheikh maarufu, wengi katika kebu mnamuona kebu ya Pemba anaonyesha sana. Lakini leo mmemuona mwenyewe kwa hakika wake. Kwa hiyo nje hapo kasi zitapatikana, anahitaji atachukua inshallah.
همتي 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 دعوتي، والنبي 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 قدوتي، والهدى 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 شرعتي، والتقى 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 عدتي. همتي دعوتي، والنبي قدوتي، والهدى شرعتي، والتقى عدتي. همتي دعوتي، والنبي قدوتي، والهدى شرعتي، والتقى عدتي. مرحبا يا شباب، مرحبا يا صحاب، أنتم كالسحاب في سماء أمتي. مرحبا يا شباب، مرحبا بالصحاب، أنتم كالسحاب في سماء أمتي. يا شباب الخبر، ملتقانا قمر، شاعند البحر ما حيا لوعتي. يا شباب الخبر، ملتقانا قمر، شاعند البحر ما حيا لوعتي. عزمنا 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 لا يلي، مع مرور مع مرور مع مرور السنين، للجنان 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 الحنين، إنها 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 منيتي. همتي دعوتي، والنبي قدوتي، والهدى شرعتي، والتقى عدتي. همتي دعوتي، والنبي قدوتي، والهدى شرعتي، والتقى عدتي.